Safari ya maisha yangu ina vingi visa, siwezi elezea, siwezi hata jongea. Namkumbuka mama na mimi, namkumbuka baba, ila lakini hata siwezi wapi niguse, maana naona ngumu ni aise. Dunia imenizonga, hakuna pa kushika na dondoka. Oh mama, mama, oh mama, mama, dunia imelemea, sina pa.
Hivi Mungu, mimi nimekukosea nini? Mbona ni kila siku ni sisi tu, maisha ya shida, kulala na njaa, ni sisi tu. Sawa, ulisema riziki mafungu 7, ila riziki ni mafungu 2, kupata ama kukosa. Siwezi kukulaumu kwa sababu wewe ndio unajua kwa sababu gani mimi mpaka sasa tupo hivi.
Mwanangu, sasa maisha hayo mpaka lini? Maana ukianza kujina naona jirani tu. Isitoshe, jiangalie kwanza sasa hivi. Nywele kuchana shida, nguo mtihani mtupu. Hatuwezi tukapingana na hili lililotokea. Sio, unanielewa? Sasa hivi imeshafika mwezi mzima, 40 yote imepita mpaka sasa hivi kilichopita kimepita. Sio, unanielewa mwanangu? Kungekuwa hakuna mtu ningesema kwamba tutafute mchumba, lakini mtu tunaye. Nielewa vizuri. Mamangu yupo hapa. Mama, uko tayari kuolewa na mwanangu?
Mama, unajua hili swala mama, mbona kama limekuja ghafla sana.
Sawa, ghafla, lakini alipo ghafla kwangu mimi. Yaani kila nikikuangalia mwanangu, jinsi ulivyo, naona mwanangu utazidi kuvurugwa, utazidi kuchanganyikiwa. Na kwa nini tuhangaike? Mtu tunaye humu ndani, tunaishi naye toka kipindi hicho mpaka hii leo. Mimi nilikuwa nakuomba umuoe binti tunaishi naye hapa nyumbani.
Yamenikuta mimi, yananiandama mimi. Oh, sina pa kuegemea, nimekosa ta kusimama, nami sina
Najikuta nachukia umaskini, nachukia.
nakosa hata pa kushika. Wale nilowaamini wamenikimbia mimi, hakuna nobody, nobody, nimebaki mwenyewe, nimechoka na dunia imenilemea, shikama, sijui nitafanya, nakosa cha kufanya. Oh, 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 mama. Oh, mama.
Kwani sisi tumekuja kusindikiza wenzetu? Maana kila siku sisi tu.
Siri ya dada wa kazi, siri ya dada wa kazi, siri ya dada wa kazi, siri yake ametunza mengi, hawezi yasema yake siri, kama hawezi isema. Yamenipata nini kama hawezi kusema, Siri ya dada wa kazi, siri ya dada wa kazi, anapitia mengi, imemwelemea dunia. Siri ya dada wa kazi,
We binti,
Naomba kabisa kabisa, yaani mimi mwenyewe nimeipenda kwa sababu kwanza ukiangalia mwanao ameshamzoea. Mimi hata kama nikiondoka nikirudi namkuta yuko vizuri mtoto na anacheza naye kama mwanawe. Sasa tukisema tena tuende tukahangaike tukatafuta watu wengine ambao hatuwajui nyoyo zao ziko vipi, anaweza akaja akamtesa mtoto. Ninachokuomba nisikilize kwa makini. Mama, uko tayari kuolewa na mwanangu?
Mama, haina tatizo, lakini uone kama watu watasema sana huko nje.
Watu. Mama, wewe unaogopa watu? Unataka kuniambia toka uzaliwe mpaka leo hujasema? Haya, umetoka kovu sehemu gani la kusema labda una kovu katika mwili wako ili nilisemwa na fulani, leo nimetoka kovu hili. Ukifuatisha binadamu hawachoki kuzungumza. Si unanielewa? Mimi ninachokuomba tu mwanangu, kama ulivyosema haina shida, basi iwe haina shida. Baba ameshakubali.
Mama. Mimi mama, siwezi kupinga chochote kwa sababu wewe mimi ni mama yangu ambaye nimeweka kwenye tumbo lako miezi 9. Furaha yangu wewe ndio ambaye unaijua, machungu yangu wewe ndio ambaye unayajua mama yangu.
Sawa sawa.
Mimi sioni sababu ya kukubishia, kwa sababu na siwezi pia kupinga kauli yako mama yangu. Kama yeye yupo tayari, mimi nikatae? Kwa nini na mamangu tayari umeshasema hivyo? Na lakini pia mwanangu yupo kwenye mkono salama kweli, amemzoea na anapenda naye. Basi.
Jamani, nimefurahi sana kusikia hivyo mwanangu. Fanya hima,
una shida gani?
Sina shida yoyote.
Una shida yoyote wakati unalia?
Hapana, sina shida.
Sasa mbona umekaa huko peke yako? Au umegombana na wenzako? Hebu niambie, una shida gani?
Kiukweli nina shida. Nyumbani kwetu tunaishi na baba yetu, ila kama hatuishi na baba,
Amefanyaje baba yenu?
hatujali, hatuthamini. Hapa ninavyokuambia, na siku ya pili sijala, na sio mimi tu, mama yangu pamoja na mdogo wangu pia hawajala. Au sijui kwa sababu sisi sio watoto wake wa kutuzaa,
Unakaa na baba na mama nyumbani?
tunaishi pamoja.
Nitakusaidia. Sawa? Eh? Amka twende dukani. Amka. Amka twende dukani.
siri ya dada wa kazi, siri ya dada wa kazi, siri ya dada wa kazi, siri yake ametunza mengi, hawezi yasema yake siri kama hawezi isema.
hata kama nimeondoka, si unanielewa? Maana hii safari ilishapangwa au nilishaipanga, kuivunja tena na kwa haiwezekani. Mimi ninachokuomba, wazazi wake unawajua na sisi wanatujua vizuri tu. Cha msingi, fanya hima, peleka barua kimya kimya, Ukirudi hapo unarudi na mkeo tu, tunajua sisi wenyewe. Sijui unanielewa. Kingine basi, kama ukijiona hautotosheleza kiasi ulichokuwa nacho, nenda chumbani kwako, katika drawer ile ya chini kabisa, sijui unanielewa, kafungue. Kuna kitabu pale na kuna ukifungua ndani utapata kadi yangu ya CCM na kiasi mle.
Nakijua.
Kwa maana hiyo utaenda utachukua pale ili tupate kukutosheleza. Sio unanielewa?
Nikuelewa mama.
Na nakuahidi mimi naondoka leo Jumaa ngapi?
Jumatano.
Leo Jumatano. Mpaka Jumatano baba mimi niko hapa.
Kweli mama?
Kabisa. Tumuombe Mwenyezi Mungu niende salama nirudi salama. Mpaka Jumatano nitakuwa tayari nimeshafika hapa nyumbani.
Basi sawa mama, mimi niombe Mungu uende salama na Mungu akutangulie kwenye safari yako inshallah, na urudi salama mama.
Inshallah, inshallah.
Na imani kila kitu mimi nitaweka sawa.
Basi sawa baba.
Sana.
Sasa mimi nifanye mpango wa kutoka jamani.
Yule bodaboda wako si anakuja mpaka hapa nyumbani?
Ah, bodaboda nimepiga simu mara sijui nani huko wapi sijui yeye. Mimi si unajua bodaboda wangu wako wengi. Mnaikuta hapo njiani ndio mnayebeba.
Mama, ngoja nikusindikize.
Ah, mwanangu, si ungekaa tu.
Hapana, ngoja nikusindikize.
Ah, mama. Mimi kaeni tu. Bye.
Ah, hapana bwana.
Eh? Dao, bye.
Mwagi bibi.
Bye.
Bibi bye. Bibi bye. Bibi bye.
Dao, bye.
Bye.
Baadaye.
Bibi anaondoka. Bibi bye.
Mama, kwani shida nini? Kwani Lai hayupo? Nimekuja na vitu ndiye kupika.
Kwa nani?
Simu yako kama inaita.
Simu laita?
Ehe. Leta tu nishike begi.
Hapana. Sasa nilikuwa nasemaje? Ungeenda kwenye waia city kwa si unajua usafiri wetu wenyewe.
Ah, ni kwa hii city.
Fanya haraka.
Sawa basi ungenipa begi niende nalo.
Hamna, nitabeba mwenyewe bwana.
Haya mama.
Usikusumbue tena mwanangu wakati nishafika huko. Sawa.
Madam Nyota, mbona unanihangaisha? Na uliolitaka mimi nimelifanya.
Ongea taratibu wewe vipi?
Sawa, lakini ulichoniambia nifanye mimi nishamaliza. Mtu nishamuua. Msiba umepita, hitima imepita. Vipi kuhusu changu?
Wewe mbona unaongea hivi utafikiri kama unaongea jambo zuri? Eh? Utafikiri unanialika shughuli ya jirani.
Madam Nyota, mimi sijaua kuku. Umenielewa? Mimi nimeua mtu.
Sawa, nisikilize. Mimi nilikwambia nitakupigia simu. Sasa hapo umekuja kufanya nini?
Sasa simu unipigii na nikikupigia upokei, unamaanisha nini wewe?
Yaani muda mchache tu umepita. Unawaka. Zingepita miezi mitatu ama miezi minne ingekuwaje?
Mimi sitaki uniambie hivyo, umenielewa? Mimi sitaki, nimetumia akili nyingi ujue.
Alafu nishakwambia ukiwa na mimi sitaki uvute hizo sigara zako hizo.
Wewe unaninunulia wewe hizi?
Hata kama. Kwa ndo unanipulizia pulizia mimoshi yako sijui.
Tuachane na hayo. Mimi ninataka pesa zangu.
Kweli ana shida yule binti. Ina maana familia yake ndio ina matatizo kiasi hichi? Itabidi nimsaidie yeye na familia yake pia. Ah! Mungu saidia hii familia, nipe nguvu ya msaada kwao. Kweli watu wana shida. Nitamsaidia. Nitarudi wakati mwingine.
Kuna mkaka amenipa na aliniambia nije naye nyumbani. Sana shangaa nimefika hapa simuoni. Mama basi tulie, usiwe hivyo. Ndiyo najua mama, ila ujikaze basi. Mama useme hivyo. Useme hivyo. Ngoja basi mimi nikakupikie mama.
Acha kuzuga wewe Ogena. Wewe kinakuchukuliza ni nini? Kumbe
Tumbo.
tumbo.
Mando na tumbo.
Ogena, usinifanye mimi mjinga, sawa? Usinifanye mimi chizi na akili zangu timamu, sawa? Haya, na huu mzigo wa nani?
Eliza. Eliza.
Eliza. Eliza kapata wapi pesa kwenda kununua hivi vitu? Kelele wewe Ogena! Wewe ni mwanamke wa aina gani? Eh? Yaani leo hii unanifanya niamini kwamba wanawake weusi akili hamna, hamjitambui. Pia unanifanya leo niamini kwamba mwanamke atongoza usiku. Ogena, nilikutongoza usiku mimi wewe. Kosa langu kukutongoza usiku. Ogena. Sasa basi, naomba uniambie hivi vitu vimetoka kwa baba gani? Kwa baba Lei au kwa baba Eliza? Ina maana wewe unafurahia vitu vinatoka huko vinakuja hapa nyumbani, mimi mwanaume sijui, sitambui. Ina maana mimi uwepo wangu hapo huonekani. Sasa ngoja leo nikuoneshe kitu. Leo mimi nakuonesha kitu. Ogena, sitoacha kukwambia. Nitakwambia kila siku. Unajua nyinyi wanawake masingomaza akili sana hamna. Nyinyi hamjitambui. Alafu kitu ambacho kinachoniuma kwako wewe, yani umepigwa dabo. Kila mtoto na baba yake. Alama akili upoteze. Yaani wewe akili lazima upoteze. Mimi nakuona akili hauna.
Sawa, nisikize. Mimi pesa zako nitakupa. Lakini sio kwa staili hii. Hapa nilipo kwenyewe mimi nipo na mama Kinyonzo. Unategemea kitokea hapa afu akinikuta mimi na wewe kinatokea nini?
Madam Nyota, mimi hiyo hainihusu, umenielewa? Ninachoitaka pesa yangu. Ulivyoniambia niue, uliniambia ukiwa mpole na ukiwa kabisa unamaanisha, na nimefanya jambo lako.
Wewe kovu, unajua wewe mpuuzi wewe.
Kwa sababu nishafanya la kwako leo ulitaka mimi leo mpuuzi, si ndio?
Sasa unaongeaje hivyo? Tumia basi hata lugha nzuri tu, punguza ukali wa maneno.
Haya, nifundishe wewe, niongeje?
Nikufundishe kitu gani?
Niongeje?
Ukisema tu kazi imeisha, mimi sinajua mimi na wewe tulipanga kazi gani mpaka utamke neno lenyewe.
Basi sawa, kazi imeisha, naomba hela yangu.
Haya, nenda.
Pesa yako nitakutumia. Iwe leo baadaye au kesho, mapema sana mimi pesa nitakutumia.
Kwa hiyo wewe leo mjanja, si ndio?
Ah, wewe kwani kofi tunashindwa kuelewana wapi? Eh? Wewe nenda hapa, mama Kinyonzo yupo, tutaharibu kila kitu. Hapa mimi nachoshukuru tu kazi ile imeisha na jambo lile ambalo nilikuwa nalitaka mimi tayari limeshafanikiwa.
Kamanda TV namba moja, wapinzani watangoja. Chaneli yetu inakimbiza Sabungu Movie, ishapata wenyewe ndo sisi, inapendwa wakubwa na watoto, na stori zetu ziko moto, na tumejipanga sio kitoto, kasti zetu zipo moto.